Sababu nyingine ulama wametaja ya kupata khushuu ndani ya swala ni mtu kuisoma Qur'ani vizuri kwa sauti nzuri. Uisome Qur'ani vizuri namna gani? Namna alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema warattilil Qur'ana tartila, ay mufassiratan harfan harfa. Unapoisoma Qur'ani isome kila harufu ipatie haki yake, si uisome Qur'ani baadhi ya harufu umeimeza hata haisikiki. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu iko wapi? Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini mtu akiingiza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, aina alif lam imeenda wapi? Bismillahir rahmanir rahim, rahman rahim, Allah umeibeba. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, Allah umeimeza, harfu ya Allah umeimeza. Kwa hivyo ukitaka kupata khushuu ndani ya swala, isome Qur'ani vizuri. Kando na hayo, uisome kwa sauti nzuri, itakusaidia upate khushu'. Ni kama umebahatika hata ukiswali salati tarawih nyuma ya imam, ikiwa yule imam anaiweka harufu kila moja kuipatia haki yake na juu yake ana sauti nzuri, huchoki ndani ya swala. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, zayyinu alqur'ana biaswatikum fa inna as-sawta alhasan yuzidu alqur'anu husna, ipambeni au yuzidu alqur'anu hasana, ipambeni Qur'ani kwa sauti nzuri munapoisoma, kwa sababu Qur'ani inakuwa ni yenye kuvutia zaidi ikiwa utaisoma kwa sauti nzuri. Bali mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza Qur'ani gani ina athari nzuri. Ni Qur'ani ambayo inaisomwa vizuri na mwenye kuisoma anaisoma kutoka moyo wake. Asema sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sunan Ibn Majah, inna min ahsani nnasi sautan bilquran alladhi idha sami'tumuhu yaqra hasibtumuhu yakhsha Allah. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika wale ambao waliokuwa na sauti nzuri zaidi pindi wanaposoma Qur'ani ni wale ambao wanapoisoma wanaisoma kutoka roho yao, na unahisi huyu kweli anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unaposoma Qur'ani ndani ya swala vizuri, harufu unaipatia haki yake, waboresha sauti yako, inakusaidia upate khushu' ndani ya swala.